Wote. Hii hata watoto wana ruka, ruka, twende, ruka, ruka, tunamaliza, twende. Ay, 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 ay. Kuna mmoja amebarikiwa hapa, kuna mmoja ameinuliwa hapa, kuna mmoja amefunguliwa hapa. Ruka, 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 ruka. Ah, moja, mbili, twende. Pigia Yesu makofi mazuri, glory. Sema tena amina, haleluya. Sema tena amina, haleluya. Yuko wapi aliyebarikiwa na Yesu apige makofi mazuri kwa Yesu? Tazame jirani yako usoni. Bado utukufu wa Mungu uko kwake. Mwangalie tena usoni.
Yes.
Kwa uzuri na kwa kumtukuza Mungu. Haleluya.
Yesu Kristo.
Mwambie karibu kwenye ibada.
Karibu kwenye ibada.
Haleluya.
Amen.
Tuko tunamtukuza Mungu namna hiyo kwa kumsifu. Hebu twende tukamwabudu Mungu kwa uzuri. Nyenyekea tena mbele za Bwana kwa uzuri. Woo! Mwachilie Yesu afanye jambo kwenye maisha yako. Yesu karibu hapa Bwana, tunakuabudu. Yesu karibu Bwana, tunakutukuza. Glory. Peke yako unastahili.
Asante Bwana Yesu.
Baba, tunasujudu mbele zako. Wa kuabudiwa ni wewe Yesu. Wa kuabudiwa ni wewe Yesu. Uliyewaponya wakoma, uliyewavusha wana wa Israeli. Yesu, Yesu, Elishadai, Erikile,
Uliyepasua bahari ya Shamu Uliyewaponya wakoma ni wewe Bwana.
Elisike,
Hakuna mwingine Yesu.
Yesu, sema nasi.
Ni wewe tunayekutegemea.
Yesu, sema nasi.
Ni wewe tunayekukimbilia.
Yesu, tunakuhitaji.
Ni wewe tunayekuabudu.
Yesu, tunakuhitaji.
Mungu unaishi. Mungu mwenye nguvu.
Baba, sema nasi.
Mungu mwenye uwezo.
Yesu, sema nasi.
Watoto wako tumekusanyika
Yesu, sema nasi. Walio wabovu Yesu, uliwaponya wengi Bwana, uliwagusa wengi Mfalme, ulioonekania wengi Baba, waliokuomba kwa imani.
Yesu, Unastahili sifa na heshima. Unastahili sifa na utukufu. Jina lako limeinuliwa sana, Mfalme.
Yesu, ulionekana Baba, ulionekana Baba, tunakuita tena leo Bwana, ukaseme nasi Yesu, ukaseme nasi Mfalme, ukaseme nasi Mtakatifu.
Jina lako limeinuliwa sana, Yesu. Jina lako linatisha kama nini. Miujiza yako inatisha kama
Wewe ni Mungu, wewe ni Elishadai, wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Mungu mwenye uwezo.
Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa Yesu. Hakuna mwingine Bwana.
Baba, tunakuadhimisha.
Tunashuka mbele zako, tunanyenyekea Bwana, tunakuinua wewe Mfalme, uinuliwe sana.
Baba, tunakuinua. Baba, tunakuabudu. Baba, tunarudisha utukufu.
Sisi tupungue Bwana, sisi tupungue Yesu, sisi tupungue Bwana, sisi ni wanadamu tu, hatustahili kufungua gidamu ya kiatu chako, maana umetukuka sana.
Heshima na sana ni zako Yesu. Utukufu na nguvu ni wako Yesu. Utukufu na uweza ni wako Mfalme. Unarudisha Wewe ni Mungu.
Ni wewe Yesu unayestahili.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Uweza wako unatisha, uweza wako ni mkuu sana, uliyeumba mbingu na nchi.
Wewe ni Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka zote. Yes.
Mwanadamu ataishia kutengeneza tu magari, lakini mwenye uhai ni wewe.
Asante. Asante Bwana wa majeshi. Asante Yesu.
Mwanadamu ataishia tu kutibu magonjwa, lakini mwenye uhai ni wewe.
Asante Mungu wa miaka. Asante Mungu Asante Yesu, wewe ni Asante Bwana, wewe ni Mungu.
Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo. Yesu, tunakutukuza mahali hapa. Yesu, tunakuinua mahali hapa.
Asante Mfalme, wewe ni Yesu.
Unastahili peke yako Bwana, uliyewaponya wagonjwa walioteseka miaka mingi, ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine.
Asante Yesu. Tukirudisha utukufu, tukirudisha mamlaka Baba. Mbele zako ni wewe Yesu.
Walijaribu waganga, walijaribu matabibu, lakini wameshindwa, ila ni wewe uliyeniponya.
Mbele zako ni wewe Mfalme. Mbele zako ni wewe Mtakatifu.
Ni wewe Yesu,
Asante Yesu.
Ni wewe tu,
Asante Mfalme.
Ni wewe Yesu,
Asante Mungu wa vita.
Ni wewe Mfalme,
Simama nasi Mfalme. Tunakuamini Mungu Tunakuamini Mfalme wetu.
Ni wewe tu Bwana, Umefanya kwa viwango.
Wewe ni Mungu wa vita.
Yesu,
Unapigana na wanaopigana nasi.
Wewe ni adui wa maadui zetu.
Yesu, tuhurumie watoto wako.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunarudisha utukufu na nguvu mbele zako.
Yesu Kristo wa Nazareti.
Utukufu na nguvu kwako Yesu.
Ni wewe peke yako uliyetutoa kwenye aibu. Umetuwezesha kushinda Bwana.
Asante Yesu.
Umetupa amani na furaha. Umetupa ukweli wa ibada halisi.
Asante Mungu.
Umesema wewe ni roho, tukuabudu katika roho na kweli. Umetufunulia yale ya kweli Bwana. Tumekuona ndani ya mioyo yetu Mfalme. Achilia Bwana, gusa, ni wewe. Ni wewe tu Bwana.
Asante Bwana wa vita.
Mwinulie tu Yesu mikono yako juu.
Kama wewe Bwana.
Mwinulie tu mikono Yesu juu. Nani kama wewe?
Nani kama wewe Mungu wewe?
Nani kama wewe?
Wa kuabudiwa nyakati zote. Nani?
Nani kama wewe?
Wa kupewa sifa kama zako nani?
Nani kama wewe?
Hivyo tunasema
Hakuna mwingine
hakuna.
wewe Bwana.
Haleluya. Ye Baba, ye Bwana. Shukuru Bwana Yesu, mwambie Mungu asante kwa kinywa chako.
Asante Yesu kwa wema wako.
Asante Bwana kwa wema na fadhili zako.
Umeinuliwa sana Mungu mwenye nguvu.
Tunakurudishia utukufu na nguvu mbele zako, maana wewe ni Mungu wa maagano, Mungu ponyaye, Mungu uishaye.
Tunakushukuru kwa wakati huu Bwana, umekuwa pamoja nasi. Hata umetupigania mwanzo wa ibada na hata tunapoendelea mfalme wa amani.
Asante Mungu wa vita.
Tumekuona kwenye Sunday school, tumekuona Bwana kwenye sifa na kuabudu na kukuimbia Bwana.
Asante Mtakatifu. Tunarudisha utukufu na nguvu mbele zako.
Wakati huu tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetupigania.
Chapie Bwana makofi mengi na vigelegele. Tukufu na nguvu kwako Yesu.
Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana wa vita. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amina. Mtukuze Mungu hapo ulipo. Kimwambia Mungu asante, wewe ni mwaminifu. Haleluya.
Amina. Karibu mzee wa kanisa.
Ungemchapia Bwana Yesu makofi na vigeregere mahali ulipo. Ongeza tu viwango vya makofi na vigeregere. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Praise Mungu awabariki. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni muda mwingine mzuri kabisa tunaenda kutoa matoleo yetu. Hebu kamata sadaka yako mwenye fungu la 10. Naomba usogee madhabahuni ninapokwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuombea sadaka zetu. Naomba usimame kwenye kiti chako. Simama mahali ulipo kwa kumheshimu Mungu. Naomba usimame kwenye kiti chako, maana ni kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kuzibariki sadaka zetu.
Sogea na sadaka yako ya zaka, tukamtukuze Mungu wetu aliye hai. Robo kamata na sadaka yako ya ibada, tukamwambia yeye pekee anastahili kwa sadaka hiyo. Wakati nilikuwa nikifundisha juu ya ufalme wa Mungu, nilizungumza kwamba sadaka unayoshika ukiitoa kwa kumtukuza Mungu na kuiheshimu hiyo sadaka, hiyo sadaka itasema kitu kikubwa mbele za Bwana. Hata kama kwa macho ya nje wanaiona ndogo, lakini wewe usiione ndogo. Ione hiyo sadaka ni kitu cha maana, tena cha thamani sana mbele za Bwana. Hapo utakuwa unamtolea Mungu. Hapo utakuwa unamtolea Mungu. Ukiishika sadaka mkononi, alafu ukamwambia Bwana, hiki ndicho nakuletea, utaiona thamani yake. Utaiona thamani yake. Inua sasa sadaka yako tuombe. Mtakatifu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, wewe ni Mungu mkuu, mwenye uweza na nguvu, mamlaka pia, e Bwana. Asante kwa ajili ya majira haya na nyakati. Watoto wako tunasogeza sadaka hizi mikononi mwako, e Mungu, ikiwa ni heshima kwako, e Mungu, kwamba umetubariki katika wiki, mwezi, Baba, hata majira pia haya. Wengine baraka umeziona leo hii, e Bwana. Naomba neema yako Mfalme iwe pamoja na watoto wako waliokuja na zaka katika hema yako. Nenda kabariki Bwana kazi ya mikono yao, ukakumbuke mapato yao, e Bwana, ukiyaongeza kwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, e Mungu. Naomba neema yako Mfalme ukasimame pamoja nao zaidi sana Mfalme. Bariki pia zabihu ambazo wameshika watoto wako, wakubwa kwa wadogo, e Bwana, wakizileta hemani mwako. Naomba baraka zako Mungu ziambatane pamoja nao. Uweza wako, nguvu yako, mamlaka yako iwe pamoja nao, e Mfalme, ukawatangulie kwa kila jambo kupitia jina takatifu la Yesu. Na kemea kila alaye asiwe na kibali juu ya sadaka zao. Kupitia jina takatifu la Yesu tunaomba na kushukuru. Watakatifu tuseme amen. Karibuni kwa ajili ya zaka. Chombo chetu cha juu tunaweka zaka na cha chini tunaweka zabihu zetu. Karibu kwa sadaka.
Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, oh Hallelujah, Hosanna,
oh Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, oh Hallelujah, Hosanna. Everybody say hallelujah. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Wimbo wa mbinguni. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri kabisa, kamata daftari yako na Biblia yako, jiweke tayari kwa ajili ya kwenda kupokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki. Karibu.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Wewe Yesu, Yesu uhimidiwe milele na milele. Oh, hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah.
Inua sauti. Yesu uhimidiwe milele yote. Imba. Oh, hallelujah.
Hosanna. Hallelujah. Tena tena Yesu, Yesu
Asante. Barikiwe sana, barikiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu tumwekee Yesu wetu makofi mazuri kwa ajili ya neema na kibali ambacho ametupatia. Weka tu makofi mazuri kwa uaminifu kwa Yesu ya juu namna ile, kwa baraka nyingi. Jifunze kumtumikia Mungu kwa namna tofauti tofauti. Haleluya. Amen. Mbarikiwe sana kwa ajili ya wakati huu. Kwa kweli ninayo furaha kubwa kwa kukuona ndani ya hema ya Mungu. Haleluya. Amen, amen. Mungu akubariki. Karibu sasa kwenye ibada nzuri ya neno. Matangazo ulishayasikia yamepita. Kwa hiyo kama kanisa la mahali pamoja ni vizuri tukayatendea kazi. Amen. Tutakapokuwa namaliza somo hili, basi tutakuwa tukitoa pia ile sadaka ya upendo. Kwa hiyo mnikumbushe. Amina. Wazee wa kanisa. Barikiwe sana. Karibu katika nyumba ya Mungu. Wewe ambaye ni wageni, tumeona tuna wageni leo. Mungu awabariki sana wageni. Karibuni tena katika hema ya Mungu. Mtoto wa Mzee Meshak tulikuwa naye kipindi fulani, aliwahi kuja hapa, niwahi kumuona. Barikiwe sana kwa kuja kwa ajili ya mzee. Mungu akubariki. Lakini pia binti yangu ambaye ameingia pia, Mungu akubariki. Karibu sana. Hebu twende tukamtukuze Mungu siku hii ya leo kwa kusikia maneno yake matakatifu. Jumapili ya tarehe 23 yenye baraka nyingi. Inua mkono wako wa kuume namna hii tuombe. Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, na kushukuru kwa ajili ya wakati huu na majira. Limidiwe jina lako na litukuzwe e Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema, hapana mwingine kama wewe mfalme. Tumenyenyekea mbele zako kwa vipindi vyote, na saa hii Baba tunaenda kuingia kutazama maneno yako matakatifu. Tunaomba ukambariki mama yule, baba yule, mtoto yule na kila mmoja Bwana, sawa sawa na neema yako e Mungu. Wabariki watakatifu wako hawa, ujumbe huu Bwana ukakae ndani ya vifua vyao na wakayaelewe na kuyatendea kazi maneno haya, maana ni uzima kwao na afya. Kupitia jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Kwa siku tatu za nyuma tulikuwa tukijifunza kuupata ufalme wa Mungu, na tulijifunza mambo mengi hapo. Kwa hiyo sitapenda nirudi kote tulikotoka, lakini wale ambao walikuwepo siku tatu zilizopita kuna kitu wamefaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, lakini pia kwa wewe sitakuacha. Tupo kwenye andiko ambalo ni Injili ya Mathayo sura ya 11. Kwa ufupi unaweza ukaandika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15, lakini tulikuwa tumejikita kuutazama mstari ule wa 12. Hivyo tutasoma huo mstari wa 12 kama ufunguo wa somo letu, na kisha tutaendelea na kipengele. Jana tulikuwa tumeishia kuzitambua zile roho za upinzani ambao tulikuwa tukizungumzia maombi, na hatimaye tukaingia uhodari katika maombi na tukaishia kutazama upinzani ambao tuliuona hapo. Hebu tusome huo mstari wa 12 kama ufunguo, Injili ya Mathayo 11 mstari wa 12 inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Karibu.
Kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 12.
Naam.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni haupatikani.
ndio Rudia.
Hata tangu Siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ndio. Ndio. Naam. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo kuna upinzani, ndio maana ikatamkwa nguvu. Na akasema tangu siku hizo mpaka sasa hakuna lele mama katika kuuteka ufalme wa mbinguni. Kunahitajika nguvu. Kunahitajika nguvu. Mwambie jirani yako kunahitajika nguvu. Mwambie tena kunahitajika nguvu. Hautaviteka vitu vya adui yako ambavyo unaviona na unavitamani kuvimiliki pasipo nguvu. Yesu akatoa mfano akasema, tazama mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake vinakuwa salama, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuvichukua vitu vyake pasipo kumfunga kwanza huyo mtu. Kisha akisha kumfunga ataingia nyumbani mwake, akishaingia nyumbani mwake ataviteka hivyo vitu vyake baada ya kumfunga kwanza. Lakini mwenye nguvu hafungwi kilele mama. Mwenye uwezo hafungwi kilele mama. Ana power, ana silaha, ana askari, lakini ana ulinzi wote ambao anajua anao. Kwa hiyo na Yesu akazungumza, hakuna mtu anayeweza kuviteka vitu vya mtu bila kuwa na nguvu. Kwa hiyo tukaona ile siku ya tatu, tukazama kutazama jinsi upinzani unavyoenea na jinsi ambavyo wanazuia. Lakini wanachokizuia ni nini? Maombi. Lakini pia wanazuia kufika kwa baraka. Bwana atusaidie sana. Hatimaye tukaishia hapo na tukaomba, tukaziona nguvu za Mungu zikashuka kwa wingi sana. Mungu akatuhudumia kwa upana sana. Lakini wacha leo nikupitishe kwa dakika tulizo nazo, nikupitishe maeneo machache, alafu kisha tutakwenda kuhitimisha kwa kufanya maombi maalum kabisa na maombezi ambayo ni kuangusha ngome za adui juu ya maisha yako. Sema amina kama unanielewa vizuri. Naomba nikupe aina 4 za ngome katika ulimwengu wa roho. Baada ya kuwa tumeongea uhodari katika maombi, nikupe aina 4 za ngome katika ulimwengu wa roho. Nazo tunazipata katika Waefeso sura ile ya 12, sura ya 6 mstari wa 12. Efeso 6:12. Mara baada ya Yesu sura ya 10 Injili ya Mathayo kuwatuma wanafunzi wake kwenda maeneo maeneo, Biblia inasema akawapa amri kwa ajili ya kwenda kuwaponya wagonjwa, kupoza wagonjwa, kuondoa pepo juu ya watu, lakini anasema kufufua waliokufa, lakini pia anasema na nguvu zote za adui hazitawashinda. Aliwapa amri hiyo, na tulitazama kwa upana sana juu ya habari ya amri. Leo tuzitazame ngome 4 ambazo tunapambana nazo katika Waefeso 6:12. Soma.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12, nao unasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Asante. Ngome nne. Ngome nne. Ngome ya kwanza Tutakayoitafuta hapa leo, tutakayoichambua ni ufalme. Ngome ya kwanza, ufalme. Hizi ni aina ya tawala, nguvu zinazotawala katika ngazi ya taifa, kanda ama bara, ambalo tuliona katika Danieli 10 mstari wa 13. Wakati malaika anamwambia, tazama jeshi wafalme wa Uajemi walinipinga kwa siku zote hizi 21. Kwa siku zote 21 walinipinga wafalme wa Uajemi. Huyo ni malaika anaongea. Sasa hawakuwa wafalme wanaotawala katika mwili peke yake. Hapana. Katika ulimwengu wa roho kuna tawala ambazo zina vyeo tofauti tofauti, kama unavyoona jinsi ambavyo leo hii watawala wapo. Nchi hii wanatawala mtawala fulani na nchi ile mtawala fulani. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Wapo wanaoitawala Tanzania katika ulimwengu wa roho kupitia nguvu za giza. Wapo. Ikitokea sasa hivi kwa mfano tunaelekea kwenye uchaguzi. Hiki ni kipindi cha kujiandikisha. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Ikatokea diwani wako, wenyekiti tumeshawachagua na wajumbe pia. Ikitokea diwani wako akashinda kwa ushirikina, ni mfano yani, akawa mshirikina akashinda kwa kutoa kafara, kitu gani kinatawala katika hilo anga la hilo ya hiyo wanaita kata ni nini? Nguvu za giza zinatawala. Alafu ikitokea mbunge wako naye akatawala kupitia nguvu za giza, nini kinatawala kwenye hilo anga? Kwa hiyo hilo jimbo linatawaliwa na nini? Kwa hiyo kanda imetawaliwa na nini?
Na nguvu za giza.
Na katika hilo jimbo na lenyewe Alafu ikatokea rais naye akatoa kafara, akatawala kupitia nguvu za giza, nini kinatawala kwenye hilo taifa?
nguvu za giza. Nguvu za giza.
Kwa hiyo kuanzia kanda, kata, wanaita kata, jimbo mpaka taifa litakuwa linatawaliwa na nini?
Na nguvu za giza.
Na nguvu za giza. Afrika Mashariki yupo mwenyekiti wa Afrika Mashariki.
Amen.
Naye akashinda kwa ushirikina.
Yes.
Nini kinatawala Afrika Mashariki?
Ni nguvu za giza.
Kwa hiyo Afrika Mashariki na yenyewe itatawaliwa na nini?
Na nguvu za giza.
Na nguvu za giza. Kwa hiyo vigango vyote vya kanda kama watawala wake watakuwa ni washirikina, maana yake kwamba dunia ya eneo hilo lote itatawaliwa na nini?
Na nguvu za giza.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo sadaka zake atatoa katika madhabahu ya kuzimu. Halafu itatokea sasa watoto wa Mungu wanapoomba kwa ajili ya mahitaji yao hawatafanikiwa kwa haraka, kwa sababu kuna ufalme hapo kati ya anga unazuia baraka zao, unazuia majibu yao wao, kwa sababu anayetawala amemimina damu, amemwaga damu. Hivyo sasa inayotawala hapo ni pepo, ni roho ya kuzimu ndio inatawala hapo juu ya anga. Ndipo sasa unakuta pana uzito hata kama baraka zako zipo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ngome ya kwanza ni ile inayotawala anga ambayo tunasema ni ufalme katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ndipo huyu malaika katika hii sura, soma ule mstari wa 13 Danieli 10.
Danieli sura ile ya 10 na mstari ule wa 13.
anasema Naam.
Nitasoma katika jina lake Yesu Kristo.
Naam.
Nao nasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi Alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi.
Naam. Hapo haongelei mfalme Dario aliyemtawala. Hapana, anazungumzia habari ya ulimwengu wa roho. Malaika anazungumzia habari katika ulimwengu wa nini wapendwa? Wa roho, kwamba upo ulimwengu ambao unazuia baraka ambazo zilikuwa ni kufikia tangu siku ambayo uliazimia kuomba. Siku ile tu Mungu alisikia. Watoto wa Mungu wana connection mbinguni. Ufunuo 8 anasema malaika wa Bwana yuko pale kwenye madhabahu ya mbinguni, hutia uvumba pamoja na maombi ya watakatifu. Kumbe unapoomba tu maombi yako yanafika mbinguni, lakini changamoto ipo kwenye kurudishiwa majibu yako. Leo hii tunakwenda kufichua hiyo siri, alafu Bwana anakwenda kuwa shahidi mwepesi juu ya maisha yako. Tunabadilisha. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Ufalme. Wengi wamekwama hapa, na hii huitwa nguvu hutiwa nguvu na sadaka za damu zinazotolewa kwenye madhabahu ya kipepo.
Yes.
Na waganga na wachawi au washirikina. Kuna watu sio waganga, kuna watu sio wachawi, lakini ni washirikina kufuru. Wanashuka mpaka kuzimu. Wanashuka mpaka kuzimu. Wanatoa vitu kuzimu. Na ndio maana usiyafurahie ama usiyapende sana maendeleo ya mtu mwingine ambaye hujui historia yake.
Amen.
Kwa sababu unaweza ukamwona ni msafi sana nje, lakini ana vitu vizito ametunza siri rohoni. Anajua mwenyewe. Zingatia hili. Jua sana Mungu unayemtumikia huyo akakubariki, si kwa kujifananisha na mwingine. Hapana. Mwambie Bwana, nibariki mimi kama mimi, nitengeneze mimi kama mimi. Yabesi akasema, endapo Bwana wa mbinguni ataangalia maombi yangu haya na kunitoa kwenye mateso na kuniondolea hili jina baya la Yabesi, akanifanya kuwa baraka, nitamtumikia daima. Hakujifananisha na mtu mwingine. Uwe wewe kwenye kutaka baraka, sio kwa ajili ya mtu mwingine unamuona, wala usitake baraka zake. Taka mwenyewe elimu yako, taka mwenyewe kazi yako, taka mwenyewe biashara yako, taka mwenyewe familia yako, taka mwenyewe, kwa sababu hujui siri iliyomo ndani.
Amen.
Sema amina kama unanielewa vizuri. Anasema wanatiwa nguvu na sadaka za damu katika Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 17 na Zaburi, andika hayo maandiko haraka, na Zaburi ya 106 mstari ule wa 37 na wa 38.
Wafalme wa Pili
17 17
mstari ule sura ya 17 na mstari ule wa 17.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa mtoashi na amiri wake toka Lakish kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu pamoja na jeshi kubwa. Nao wakakwea wakafika Yerusalemu. Na walipokwisha kufika wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la maji la birika la juu lililo katikati ya njia kuu ya kuendea uwanda wa
Wafalme wa Pili 17:17. Wakawapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hizo ni kafara. Kwa hiyo wanatiwa nguvu na kafara zinazotolewa. Zaburi ya 106 mstari ule wa 37.
Nitasoma katika jina la Yesu. Naam, waliwatoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
Wa 38.
Wa 38 unasema, wakamwaga damu isiyo na hatia, damu ya wana wao na binti zao, waliowatoa dhabihu kwa sanamu za Kanaani.
Vizuri.
Nchi ikatiwa unajisi kwa damu.
Kwa damu. Kwa hiyo Mungu haangalii kwa sababu ya matokeo yanayotendwa na watenda maovu kwa kuwatoa kafara watoto wao, au wanawatoa kafara ndugu zao, au wanatoa kafara wanyama. Na ndio maana si nzuri na haipendezi kula sadaka za wanyama au sadaka ya kitu chochote kilichotolewa kwenye miungu. Usipende hiki kitu. Mganga kienyeji anachinja ng'ombe, mbuzi, kuku, au anapika ubwabwa au ugali, chochote. Alafu ukachukua chakula hicho ukala. Hivyo vyakula vinakuwa vimetolewa sadaka. Vimetolewa sadaka kwa sanamu, ama kwa wewe utaziona ni vitu fulani na vya kawaida hivi, lakini katika ulimwengu wa roho vinatenda kazi, kwa sababu kuna viumbe vinaishi katika ulimwengu wa roho vinatenda kazi, na matokeo yake yanapatikana katika Isaya 42 mstari wa 22, ambao unazungumza watu hawa wameuzwa. Kwa hiyo kama ikitokea sasa, kama nilivyosema, viongozi wakatoa sadaka kwa mashetani, alafu ili wapate uongozi, maana yake wanawauza watu wao. Mnageuzwa akili ili kwamba kumpatia kula mtu asiye sahihi. Kwa hiyo mtatumikia hiyo miungu katika ulimwengu wa roho. Yeyote atakayetakiwa katika ulimwengu wa roho atachukuliwa sawa sawa na neno la Mungu kwenye Isaya ile sura ya 42 mstari wa 22, ambaye anasema anawafanya kuwa mawindo. Hivyo nyinyi ni chakula cha wachawi, ni chakula cha hao ambao wanatoa sadaka kwa hao watu. Bwana atusaidie sana. Siku moja mtu mmoja akawa na hoji, anasema inawezekanaje mtoto mdogo tu, kijana mdogo sana, ana duka Kariakoo ambalo hiyo frame anauza, anapangisha kwa mwezi milioni 1, alafu ndani ana t-shirt 5, ana jinsi 6 na raba 5. Alafu anafungua saa 3, saa 9 anafunga. Alafu mtakutana baa kwenye viti virefu, anachafua kweli kweli. Wewe hujiulizi pesa anaitoa wapi? Zile t-shirt 5 anaweza akatumia gharama ya milioni 1, milioni 2 kwenye matumizi ya anasa kwa faida ya t-shirt 5, na hajaziuza zote. Siku moja mchungaji mmoja ambaye yuko Kigamboni, Mchungaji Roki, wakati ndio anaanza huduma hapa Kigamboni, wakati anaendelea na mfungo wake wa kufungua huduma hapo, mji mgumu kweli kweli, kati ya miji mmojawapo hapa Kigamboni. Sasa siku moja si akaenda, akafika sehemu panauzwa samaki wengi sana. Yule mzee anauza samaki wengi wakubwa kweli kweli. Alipofika pale, sasa ametulia hivi, naye ameenda kwa nia akachukue samaki. Alipofika kufumba na kufumbua hivi, Roho wa Mungu anamfunulia, anaona magome ya miti. Akaondoka. Alafu akamsubiri yule babu. Akamwambia, babu, acha huo mchezo unaofanya. Akamwambia, ni nini? Wewe unajua, acha. Akamwambia, unajifanya mjuaji, mimi nitakuonyesha. Akamwambia, huyu Mungu aliyenifunulia kuyaona hayo unayoyafanya ndiye huyo ambaye atakupiga wewe kama usipoacha. Maana ameniambia nikwambie uache. Bwana, vita vikaanza.
Watu hawajui, lakini kila siku wananunua magome ya miti wanaenda kula. Sijui wewe umelishwa mangapi. Sijui umekula manini wewe kwa kupenda kwako kula migahawani. Mimi sijui. Lakini nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo kwa macho ya kawaida huoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Twende jambo la pili, ngome ya pili. Ngome ya pili ni mamlaka, authorities, utiisho. Roho hiyo hupewa uwezo wa kimamlaka kutenda katika mazingira ya vita. Roho ya mamlaka. Wale ambao walikuwepo tulijifunza mamlaka ni nini. Kwa hiyo hupewa uwezo Nataka nikuonyeshe kidogo kitu, kizungumzie kwa uchache sana kitu hiki kwa sababu ya kuukomboa wakati. Silaha yao kubwa ni hofu. Silaha yao kubwa ni hofu. Hizi roho, silaha yao kubwa ni hofu. Hofu ya kifo na kuwatia watu ujinga. Nimehubiri sana kusini, lakini kitu kinachotokea ukiwa kule kusini, wanaokoka, wanagaragara na mapepo, alafu baada ya hapo wanapewa vitisho vya kuambiwa tunakutenga, hatutakuzika. Bwana tusaidie sana. Sasa hiyo ndio ujinga ambao pepo hizi roho zilizopewa uwezo huu huwatia watu ujinga wa hofu ndani yao, ili waogope kifo, wabaki na ujinga wa aina moja. Lakini jambo jingine katika hilo, katika hizi roho hutawala mikoa, majiji na mahali pa makusanyiko ya watu wengi. Dalili zao ni hizi. Dalili kuu, kuwatumikisha watu wa eneo hilo wa aina fulani kwa aina fulani ya dhambi kama uchawi, uzinzi na mambo kama yanayofanana na hayo, urevi na nini, vitu kama hivyo. Huwa wanatia nguvu sana kwenye mazingira hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa wacha nikuachie kwenye hizo mbili, alafu tuende tukahitimishe kwenye kitu hiki hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tumepewa mamlaka kuu zaidi yao. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ile ya 10 mstari wa 17 hata wa 19. Luka 10, 17, 19.
Luka, kitabu kile cha Injili ya Luka, sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 19. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19 unasema, Mstari wa 17 unasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Rudia huo mstari. Yes.
Mstari wa 18 unasema, Akawaambia,
Naam.
Naam.
Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni Kama umeme.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote ya yule adui, wala hakuna kitu Asante. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Anasema Bwana, tumeuona mkono wako ukitenda, ukiangusha ngome, ukiangusha mamlaka. Tumeona wafu wanafufuka, viwete wanakwenda, viziwi wanasikia, vipofu wanapata kuona, wagonjwa wanapona, mapepo yanawatoka watu. Hii sio kawaida, hii sio kawaida. Wakashangilia wanafunzi wakasema hii sio kawaida, hatujawahi kuona. Hata wewe Mungu akikutumia na kwambia utafurahi, utajisikia kumbe na mimi mwamba katikati ya miamba. Na ndio maana nasema saa imefika, twendeni tukahubiri Injili. Hakuna cha kuogopa, hakuna pepo atakayesimama mbele yako ambaye anaweza akapinga. Sema amina kwa jina la Yesu. Anasema tumeuona mkono wa Bwana unatenda makuu, ni ajabu mno. Lakini Yesu akawaambia, nimemuona shetani akianguka kama umeme. Kama nini wapendwa? Woo! Kibada, shetani anaenda kuanguka kama umeme mwaka huu kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kigamboni Bwana anaenda kufanya makubwa na shetani anakwenda kudondoka visivyo vya kawaida. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Dar es Salaam namuona Bwana anakwenda kusimama, anaenda kuangusha ngome visivyo vya kawaida kupitia mkono wako. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Naiona Tanzania inaenda kuokolewa kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sikiliza, sikiliza. Ngoja nikwambie mambo machache. Kupata ufalme ni kurudisha sanduku la agano kwenye maskani ya Bwana. Kupata ufalme ni kurudisha sanduku la Bwana. Kurudisha sanduku la Bwana la agano kwenye maskani ya Bwana. Sikiliza nikwambie jambo. Wana wa Israeli walikuwa wanamwamini Mungu kupitia lile sanduku, na waliona mkono wa Bwana ukitenda kazi kupitia lile sanduku. Waliona uwezo wa Bwana ukitenda kupitia lile sanduku. Waliona mamlaka ya Bwana, na hata ilipochukuliwa lile sanduku lilisababisha matatizo makubwa. Eli akadondoka akafa, lakini mkwe wake na Eli akajifungua kwa uchungu mkubwa, naye akafa. Akamwita mwanae jina lake Ikabodi, ya kwamba utukufu wa Bwana umeondolewa, maana sanduku wamelichukua Wafilisti. Sanduku likiondoka, ulinzi umeondoka. Leo hii tunaye Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatengeneza maisha yetu kwa upya. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma cameraman, sogea nyuma. Kuna kitu nasikia katika moyo wangu. Kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu akisimama katika maisha ya mtu yanaweza kubadilishwa kwa namna ya kipekee, lakini akiondoka mtu huyu anaweza kabaki kuwa jalala. Mtu huyu anaweza kabaki kuwa takataka. Mtu huyu anaweza kabaki kuwa kituko katika dunia. Israeli walipotenda dhambi, Roho Mtakatifu akaondoka, wakabaki kuwa kituko katika dunia, wakabaki kuwa takataka katika dunia. Adui zao wakazivunja ngome, adui zao wakavunja malango yao, adui zao wakachoma moto nyumba zao, wake zao wakachukuliwa utumwani na watoto wao wakachukuliwa utumwani, wakaenda utumwani miaka 70. Ndipo Danieli kwa kuomboleza sana, kwa kulia sana na kuvisoma vitabu sana, anasema nikagundua hesabu ya miaka ya kwamba Bwana ametuweka utumwani kwa miaka yote 70 kwa sababu ya makosa ya baba zetu. Akarudisha akili yake kwa Bwana. Anasema nikamtaka Bwana kwa kuomba sana, nikamtaka Bwana kwa kufunga sana, nikamtaka Bwana tena arudishe shauku ndani yangu, lakini alikomboa taifa kutoka utumwani Babeli. Biblia inasema Danieli akamuita Bwana, akamuita Bwana, akamuita Bwana. Siku ya kwanza akamuita Bwana, siku ya pili akamuita Bwana, siku ya tatu akamuita Bwana, siku ya nne akamuita Bwana, bado siku ya tano hata ya 10 bado akamuita Bwana. Lakini mbingu zilikuwa zimenyamaza. Akasema sitafungulia mpaka nihakikishe mbingu zimekubali tena. Siku ya 15 bado, hata siku ya 20 bado. Ni maumivu kiasi gani? Lakini siku ya 21 majibu yake yanatokea. Anamwambia, na uona sasa mkono wa Bwana unaenda kutenda makuu, kwa sababu wewe Danieli upendwae, kwa kuomba kwako, tazama kuna mambo sasa yanaenda kukaa sawa sawa. Japo wafalme walinipinga, lakini nimefika kwa sababu ya kung'ang'ana kwako. Kumbe tuking'ang'ana sana, ufalme wa Mungu unaweza ukaturudia tena, unaweza ukaja tena juu yako, unaweza ukalirudia kanisa la Bwana Tanzania. Semeni amina kama mnanielewa sawa sawa. Wa Tanzania tusipomtaka Bwana, Bwana atatuacha, lakini kama tutaamua kumrudia Bwana, Bwana ataturudia tena. Ndipo sasa Biblia inasema alipoonyesha Bwana matendo yake makuu kwa Wafilisti, Biblia inasema, tuliza kamera yako, nitatembea nayo vizuri mtoto wangu. Haleluya. Natamani watu fulani Tanzania wajue na watu fulani Afrika Mashariki wajue ya kwamba mbingu bado zipo zinatukubali, maana kanisa halijaondoka duniani, kanisa bado lipo duniani, na kama kanisa bado lipo duniani, basi iko nafasi ya kumrudia tena Bwana. Haleluya. Iko nafasi ya kumrudia Bwana. Biblia inasema hivi, baada ya kuliteka lile sanduku wakaenda nalo Wafilisti wakaliweka katika nyumba za miungu yao. Walipoweka katika miungu yao, Biblia inasema wana wa Israeli wako kwao, lakini Mungu wetu sio Mungu wa kupiganiwa, ni Mungu anayejipigania, ni Mungu anayejipigania. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Wakaweka mbele ya sanduku lao. Walipoweka mbele lile sanduku mbele ya miungu yao, yule Mungu Dagoni usiku ule walipomweka pamoja na sanduku la Bwana, uwepo wa Bwana uliposhuka, lile sanamu la Dagoni likaenda chini, likaanguka. Walipokuja asubuhi wakalikuta limeanguka, wakasema wakalisimamisha tena kwa mara ya pili, mara nyingine wakaondoka tena usiku wake. Walipoenda usiku tena, uwepo wa Bwana uliposhuka, Dagoni akaenda chini tena, wakaja tena wakamkuta ameanguka, wakamsimamisha tena, wakamsimamisha tena. Wakasema haiwezekani, lazima Mungu wetu ana nguvu kuliko hili sanduku. Walipolisimamisha siku ya tatu, Biblia inasema ya kwamba tazama, yule Dagoni akaanguka, akakatika vipande vipande. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hakuna cha kubaki katika maisha yako, hakuna kifungo kitakachobaki kwenye maisha yako. Huu ni wakati wa kurudisha mahusiano yako na Mungu, ni wakati wa kumtafuta tena Mungu kwa machozi, kwa machozi, kwa machozi. Bwana atarudi tena. Haleluya, haleluya. Kwa machozi sana, kwa machozi sana, kwa machozi sana. Mungu anaweza akalirudia kanisa lake kama watu wake watatambua kusudi la Mungu hapa duniani na kuwekwa kwao. Anasema sanduku la agano, sanduku la Bwana lawekwa mahala pake. Ngoja nikupe haya maandiko machache mwanangu, ili kwamba tuende tukaombe na wewe. Ngoja nikupe haya maandiko machache katika Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa kwanza. Nyakati, mambo ya Nyakati, Nyakati wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa kwanza. Akaliagiza sanduku la Mungu, sanduku la Mungu kuliweka katikati.
Nyakati wa kwanza, sura ile ya 16 na mstari ule wa kwanza.
naam, Soma huo mmoja hapo kwanza.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Wakaliingiza sanduku la Mungu, na kuliweka katikati ya hema, aliyoipiga Daudi, kwa ajili yake wakatoa sadaka za kuteketezwa, na sadaka za amani mbele za Mungu.
ndio, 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 Vizuri, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Uwepo wa Mungu. Wana wa Israeli wale Wafilisti walipoona wameshindwa, wakaona bora kulirudisha hilo sanduku. Daudi anapokea sanduku nyakati ambazo zimekwenda utumwani na sasa liko hapa. Akatengeneza hema nzuri, alafu kisha akaliweka sanduku hilo. Anasema wakatoa na sadaka zao.
Wakatoa na sadaka zao. Lakini mstari wa 7 hata wa 12 unasemaje ule mstari? Wa 7 hata wa 12, Daudi anaimba wimbo.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Daudi anaimba wimbo.
Mstari ule wa 7 hadi wa 12.
Ndio.
Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze.
Daudi akaagiza kumshukuru Bwana
kwa mkono wa Asafu na nduguze.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndipo akaimba wimbo ule mstari wa 8, akaimba wimbo wake akisema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Sikiliza, kuna mambo mengi ambayo Mungu anatutendea.
Yes.
Alafu kuna wakati inabidi tufike mahala tumtukuze Mungu. Wengi wamepoteza shauku ya kumtukuza Mungu kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu ndani yao. Na hata wamepinga agano, wamevunja agano na Mungu, na ndio maana wamefika mahala hawatambui thamani ya Mungu tena. Lakini kuna mambo manne ya mtu ambaye anamtukuza Mungu. Sikiliza nikwambie. Kuna mambo manne ya mtu ambaye anamtukuza Mungu, ambaye uwepo wa Mungu unakaa ndani yake, unatunzwa ndani yake. Kuna mtu ukimuona tu hivi unajua huyu uwepo wa Mungu unatunzwa. Alafu kuna mtu ukimuona tu hivi unajua huyu hamna mtu humu. Hamna mtu humu. Hamna mtu ijapo tuko naye. Sikiliza, haya mambo manne yanajitokeza kwa nje haraka sana. Jambo la kwanza, mtu ambaye ameupata ufalme, ambaye ameupata ufalme. Tunaongelea habari za kuupata ufalme wa Mungu. Mtu ambaye ameupata ufalme wa Mungu yuko hivi. Kwanza kabisa, moja ni mtu wa shukrani. Mtu wa nini? Mtu wa shukrani. Ule mstari wa 8 anasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mstari wa 9 anasema, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Mtu ambaye ufalme wa Mungu upo ndani yake ni mtu wa shukrani. Ni mtu ambaye anajua kumshukuru Mungu, anajua kumtumikia Mungu, anajua kulitia jina la Bwana. Yeye kwake wanadamu sio shida. Anajua Mungu alikomtoa na anajua anaenda wapi. Jambo la pili, humtegemea Mungu pekee. Jambo la pili, anamtegemea Mungu. Mstari ule wa 26. Katika hiyo Mambo ya Nyakati 16, ule mstari wa 26.
Mstari wa 26 nitasoma katika jina la Yesu.
Anasema
Maana miungu yote ya watu si kitu.
Ndio. Miungu yote ya watu si kitu.
Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu.
Sasa wewe ni nani ambaye unahangaika na kuhangaika kutafuta Mungu aliko? Unahangaika na kuhangaika na kutafuta Mungu aliko. Ukisikia huku leo na wewe umepiga mwendo, ukisikia huku leo na wewe umepiga mwendo, wewe utakutwa wapi na baraka zako? Mungu huyu Mungu anataka kuaminiwa na kutegemewa. Ulipo hapa ni mahala sahihi kabisa, wala hapana shaka, maana hapa hatutoi keki wala hatutoi maji wala hatutoi chochote ambacho ni kiambatanishi cha kufanya iwe nguvu ya Mungu. Jina la Yesu peke yake linatosha kwenye haya maisha, na tumeona kupitia jina la Yesu watu wakifunguliwa, watu wakipata watoto, watu wakipata ndoa, watu wakifunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Unadanganyika na keki, unadanganyika na maji, unadanganyika na kitambaa. Sikiliza nikwambie, nyakati za Paulo hata akagawa mavazi yake ni kwa sababu ya uhaba wa injili nyakati zile. Watendakazi wakiwa ni wachache nyakati zile, wahitaji wakiwa ni wengi nyakati zile. Waambieni hao ambao wanagawa vitambaa, hao ambao wanagawa vitambaa, waambieni wagawe na vimvuli kama Petro alivyofanya.
Wagawe na vimvuli. Kwa nini vitambaa peke yake? Kimvuli cha Petro kiliponya wagonjwa walipowekwa barabarani, kikaangukia watu na watu wakainuka, wenye mapepo wakafunguliwa, wakaponywa kabisa, wakaenda zao.
Amen.
Waambieni wawape na vimvuli. Kama hawana vimvuli, hawa ni batili. Tena wanafanya muujiza batili ambao ulikuwa ni ufunuo wa wakati mmoja. Leo limepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu pekee. Hilo ndilo lenye kuokoa. Petro anakwenda kwenye mlango wa mzuri, anasema, tazama, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna kitambaa wala maji, hatuna keki wala udongo, ila jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake. Hilo ndilo tulilo nalo. Tunakupa, tembea uende zako. Wewe utafunguliwa kwa jina la Yesu, sio kwa vitambaa. Ondoa hayo matakataka kwenye mikoba yako. Unatembea na uchawi. Huo ni uchawi huo. Wewe una tofauti gani na mwenye ilizi kiunoni? Si kitu kimoja tu. Sasa unaitisha nini? Neno la Mungu nalijua.
Sema Baba tupone.
Huo ni uchawi kama uchawi mwingine tu. Kachukua uganga, weka ndani yako, kesho sisi tunakugaragaza pepo hapa.
Amen.
Na sasa hivi mshirika mwenyeji, ukianguka pepo tunakuhoji vizuri.
Amen.
Maana wewe ndio una hilizi ndani wewe.
Amen.
Tunajua wanaoanguka mapepo sawa waje hapa. Tunajua hao walikuwa hawajakutana na nguvu ya Mungu. Una miaka 3 kanisani bado na shughuli ya pepo, tutakushughulikia. Tunajua ndani una vimbwanga, wewe unaturoga usiku, wewe tutadili na wewe usiku na mchana, tutakwenda na wewe sahani moja. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Haiwezekani, kwa sababu siku hizi waganga wa kienyeji ni wengi na wamejivika suti na wanavaa suti, hawavai matambara siku hizi, na wamejenga mahekalu, na nyinyi mnawafuata. Hatutaki, tutawafichua kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo mtu aliyeupata ufalme wa Mungu anategemea nguvu ya Mungu pekee, anamtegemea Mungu pekee, kama alivyokuwa Daudi akaimba kwenye huu mstari akasema, hakika miungu ya watu wala si kitu, hizo ni sanamu tu, wamezichonga kwa mfano wao, lakini zina midomo lakini haziongei, zina pua lakini hazinusi, zina macho lakini hazioni. Laboseke, sikiliza, Mungu wetu sisi yote hayo anayo na yanatenda kazi. Na ndio maana anasema Bwana anasema, Bwana anasema, na mimi nasema leo Bwana anasema kwa jina la Yesu, inuka ukatangaze habari njema za ufalme. Wewe ni shujaa, wewe ni hodari kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, mtu aliyeupata ufalme humrudishia Mungu utukufu. Humrudishia Mungu utukufu. Ule mstari wa 29 ambao unazungumza maneno mazuri, ile A, kipengele cha kwanza, anasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Kile kipengele cha kwanza, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Huyu mtu hata kama akitendewa makuu, hata kama kwa mkono wake akinyosha viwete wakaenda, vipofu wakaona, bado atasema si mimi bali ni Bwana ametenda, si mimi bali ni Bwana ametenda. Ya. Wako hapa ambao mna huduma kubwa sana, ukitumiwa na Bwana katika majira haya ya kuvuna, sema ni Bwana amefanya, na Bwana atakutumia sana kwa mkono wako. Mrudishie Bwana utukufu, wala usiubebe, wala usiubebe, maana Roho wa Mungu akiwa ndani yako kuna mambo makubwa utayafanya, ishara kubwa zitafanyika kwa mkono wako, matendo makuu yatafanyika, maajabu nyingi zitafanyika. Lakini wakati yanafanyika hayo yote, wala usibebe wewe utukufu, mrudishie Bwana utukufu. Mwambie ni Bwana amefanya, ni Bwana amefanya. Wakisema ni wewe, waambie sio mimi, ni Bwana amefanya. Na ndio maana huwa nawaambia msilete sadaka kwa Segera, leteni sadaka kwa Bwana, ambaye Bwana huyo yeye ndiye aliyewafanya muwe hivyo mlivyo. Msiseme Segera, semeni Yesu. Nendeni popote mkaseme Yesu amewafanyia matendo makuu. Haleluya, haleluya. Yesu akitukuzwa kwenye maisha yako atakuinua sana. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Sema Bwana amefanya. Jambo la mwisho, mtu aliyeupata ufalme Na sanduku la agano, Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Jambo hili la nne ni mtoaji. Angalia katika lile fungu la sura ile ya 16 Nyakati wa kwanza B, Nyakati wa kwanza 29, 16 mstari wa 29 kifungu B, anasema leteni sadaka mje mbele zake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Leteni sadaka mje mbele zake. Kwa hiyo mtu aliye upata ufalme ni mtoaji na hanunguniki. Utoaji wa namna hii ni wachache sana ambao wameteka baraka za Mungu, wachache sana. Nisikilize nikwambie jambo moja. Katika kutenda matendo yote, sehemu ambapo Mungu ameweka kusema ni jaribu ni katika hali ya utoaji. Kwa sababu gani? Hapo ndipo ilipo hazina yako. Jasho lako limemwagika hapo. Akasema katika 6 Injili ya Mathayo, ilipo hazina ya mtu na roho yake iko hapo. Mahala ambapo pana mali zako ndio roho yako ilipo. Hata utakwenda wapi, kama kuna hazina Tanzania, hata uwe nje ya Tanzania, lazima utakumbuka Tanzania kuna hazina yangu. Kama umeiacha nchi nyingine, hata uwe wapi utakumbuka. Mtu mmoja alitokea Tanzania, sijui kama ni kweli ama sio, lakini tuliona hayo kwenye mitandao. Mimi sikuwahi kushuhudia kuonana naye macho kwa macho. Aliitwa Dr. Shika. Alionekana kama mzembe mmoja hivi pale posta. Ni mtu ambaye kweli amekaa lafulafu tu hivi. Lafulafu tu hivi. Alikuwa kila wakati anaonekana kwenye majengo ya posta pale. Anasimama tu kwa muda mrefu sana kama mwenda wazimu hivi. Siku moja pakatokea mnada. Wakati wanauza vitu wakawa wanapanda dau. Wakati wanapanda naye anapanda. Wakati anapanda naye anapanda. Majengo makubwa ya gharama kubwa sana, mamilioni ya pesa. Mamilioni ya pesa, mamia ya mamilioni ya pesa. Wanapanda naye anapanda. Akifika 600 anafika 700. Fika 700 anapiga 750. Fika 800 anapiga 900. 950 anakuambia 950 itapendeza. Ah! Majengo mawili makubwa sana akayachukua yule bwana. Wakamkamata. Angalia wanadamu walivyo sasa. Wakamkamata, wakamwambia, inawezekanaje wewe? Haya majengo utayapataje? Hela hiyo unaipata wapi wewe? Akamwambia, sikiliza, nina pesa kuliko mnavyofikiri. Nina pesa kuliko mnavyofikiri. Weka kituo cha polisi. Wakaenda anapolala na kisefuria kimoja mwanaume na kimkeka, nacho amepewa na jirani. Ah, hapi una hela wewe. Sasa walivyompa misukosuko mingi, akamwambia haya, piga simu Uingereza. Piga simu. Anapokea mtu, mdada mmoja, sauti imenyooka hivi. Anamwambia, ehe, hello, nikusaidie nini? Akamwambia naitwa Dr. Shika. Pale pale mtu anabadilisha sauti. Ah, bosi. Polisi wanaangusha hivi mikono hivi, inalegea hivi. Bosi, nikusaidieje? Akamwambia ingiza milioni 23, bilioni, bilioni. Ha, 23. We, watu wanashangaa. Watu wanashangaa. Hazina yuko hapa lakini hazina iko mbali. Wapi umewekeza? Mungu akasema wekeni hazina yenu mbinguni ambako nondo wala wadudu wala wevi hawaingii na kuiba, wala haviingii viharibifu huko. Wekeni hazina yenu huko. Na hazina yetu tunawekaje? Habari ya utoaji, tunawekeza hazina zetu kwa sababu Baba amesema fedha na dhahabu ni mali yake, lakini anasema katika hilo ni jaribu uone kama sitakupatia kipimo cha kujaa na kusukwasukwa, hata mataifa watakuita heri. Mtu aliyeupata ufalme, kutoa kwake sio changamoto, kutoa kwake sio changamoto, kujitoa kwake sio changamoto. Hii hali ya kuvutwa vutwa ni kwa sababu mtu hajaujua ufalme.
wa Mungu hajaupata ufalme wa Mungu. Mtu aliyeupata ufalme wa Mungu humwambii toa zaka. Mtu aliyopata ufalme wa Mungu haambiwi toa shukrani. Mtu aliyeupata ufalme wa Mungu hamvutani kwenye michango. Wewe hebu niangalie usoni vizuri. Niangalie tena usoni vizuri. Hiyo sura yako unavyoangalia, sura ya ndani inanena nini? Ikimtazama Bwana inatazama au sura ya ndani inainama? Mwanadamu anazo sura mbili. Sura ya ndani inainama au inanitazama mimi? Mtu aliyeupata ufalme ana vitu vingi anavifanya kwa Bwana, na hivi ndivyo vinavyomsababishia sasa kumpa matokeo mazuri, kwa sababu Bwana atakuwa pa upande wake, Bwana atakuwa pamoja naye. Tunaona mfano kwa Ayubu. Ayubu alivyokuwa yuko vizuri na anaendelea kumtumikia Bwana, bado alikuwa yuko upande wake Bwana. Hata shetani anasema umemzingira kwa ngome, nashindwa kumwingia Ayubu kwa sababu kuna mamlaka ya kimungu ndani yake. Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako, kuna mamlaka ya kimungu ndani yako. Pepo atakatisha wapi? Na ndio maana anasema mwenye mapepo amekaa miaka miwili mitatu hapa kanisani, tutashughulika naye, tujue vizuri chanzo ni nini. Wewe sema amina kama unanielewa sawa sawa. Mtu aliyeupata ufalme, pepo hakai wala roho ya kuzimu haiwezi kufanya chochote. Na ndio maana anasema hata Ayubu alipopitia changamoto, Bwana alikuwa pamoja naye. Sema amina kama unanielewa. Zaburi ya 23 inaimbaje? Anasema kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Yohana anatupwa kwenye kisiwa cha Patmo, lakini bado Bwana anamtokea huko huko kwenye kisiwa cha majoka. Utatupwa sehemu mbalimbali, utasukumwa sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu ya haya mambo manne hapa, Bwana atakuwa upande wako. Kwa hiyo Mungu hatujitoshelezi kwa Mungu kwa sababu ya utajiri, hapana. Hatujitoshelezi kwa Mungu kwa sababu ya afya peke yake, hapana. Tuna mambo mengi ambayo Bwana anatupatia zaidi ya afya, zaidi ya utajiri, zaidi ya chochote. Bwana akiwa upande wetu tumepata vyote. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Tunahitaji kumuona Bwana. Naomba mimi niishie hapo kwa leo. Mistari hii mingine tutakuja kusoma baadaye siku nyingine katika habari ya kupata ufalme. Yako mambo mengi ambayo tunahitaji Bwana tufanyie, lakini katika kutufanyia huko tunahitaji kibali kutoka kwa Bwana. Simama kwa miguu yako. Tunahitaji kulirudisha sanduku la agano kwenye maskani yake ambako ni rohoni mwetu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, kuna matokeo mazuri tutayaona. Akiondoka, kuna matokeo mabaya yatatokea. Baba, na kuinua wewe mtakatifu, mfinyanzi wetu, uliyeyafanya makubwa katika maisha yetu. Adui alinia makubwa kwa ajili ya kutumaliza, lakini umetupa neema Bwana. Wakati kama huu tunasimama tena. Yuko hapa na mhitaji Roho Mtakatifu amsaidie. Kwenye moyo wako kuna mengi ambayo unayaona, hata unapitia unasema, kwani niko wapi hapa? Niko jangwani au sehemu gani? Umepoteza tumaini, umepoteza tumaini, kusudi la Mungu haulioni. Unajua hata ile shauku ya kumtafuta Mungu haipo. Huo ni ukame ndugu yangu. Huo ni ukame. Huo ni ukame, unamhitaji Bwana sana. Kuifanya kazi ya Mungu imekuwa ni kwa kusukumana. Huo ni ukame, unamhitaji Mungu sana.
Zamani ulikuwa sio hivyo. Zamani ulikuwa uambii twende ibadani. Zamani ulikuwa uambii twende tukafanya kazi ya Mungu. Zamani ulikuwa unajitoa, ulikuwa unatoa, ulikuwa unatoa hata kuwawezesha wainjilisti, hata kuwawezesha wachungaji, hata kuwawezesha waimbaji, ulikuwa unawawezesha kwa namna ya kipekee. Siku hizi unaanza kuona si kitu. Huo ni ukame. Huo ni ukame mwanangu. Yafaa ufike mahala ubadilike sasa. Unamhitaji Bwana. Unamhitaji Bwana. Unaweza ukasema neno dogo hapo ulipo, lakini lenye maana kubwa mbele za Bwana. Unaweza sasa ukavuta tafakari yako. Bwana anataka nini juu yako? Wewe ni nani mbele za Bwana? Roho Mtakatifu bado yumo au hayupo? Roho Mtakatifu akiondoka, kuna maumivu na uchungu vitaingia. Kuna maombolezo mengi yataingia. Kuna wenye uhai wanaomwimbia Mbinguni kuna wenye uhai
Hebu tuinue mikono yetu juu namna hii, tukiwa tunamwambia Mungu tuko hapa. Tukiwa tunamwambia Mungu tuko hapa. Tunatamani tukuone tena Bwana. Kama jinsi ambavyo makerubi na maserafi wanaanguka mbele yako, na sisi tunatamani hilo sanduku la agano lije ndani yetu. Sulemani akalibeba akaliweka, Daudi naye alilibeba akaliweka mahala pake kwenye jengo. Na leo tamani Roho Mtakatifu awe ndani yako, maana hilo sanduku la agano ni agano la Mungu ambalo Yesu anasema, tazama tawajia Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa na nguvu za kushuhudia, mtakuwa na nguvu za kuhubiri Injili, mtakuwa na nguvu za kukemea roho chafu zitawatoka watu. Lakini anasema pia mtafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya maonezi. Woo! Hebu sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, niko mbele zako, nahitaji uweza wako na nguvu zako, mamlaka yako, mamlaka yako, na kuhitaji e Bwana Yesu, uniguse, uniwezeshe, nikauone uweza wako ndani yangu. E Yesu, nisaidie, nitoe, nitoe kwenye ukame huu, kwenye ukame huu, kwenye ukame huu. E Yesu, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Dakika moja, ukame ulionao na ujua wewe, na ukaufu ulionao na ujua wewe, jinsi gani umeomboleza kwa Mungu miaka mingi. Wewe ndio unajua maumivu ulionayo juu ya kumtafuta Mungu. Lakini mchana wa leo anasema juu ya habari ya kuupata ufalme, tafuteni kwanza kuwa na hiyo mamlaka ya kimungu, hiyo nguvu ya Mungu, alafu mengine yote yatafuata. Usitafute utajiri kwanza leo, tafuta kwanza nguvu ya Mungu, ili kwamba huo utajiri wako, ili Bwana uatamie, ili hao watoto wako, ili Bwana uatamie, ili kwamba hiyo ndoa yako Bwana iatamie. Unatafuta ndoa hauna Mungu, utapata asiye sahihi wewe. Unatafuta watoto, bado Mungu hujampata, utapata watoto wanaokutesa kwenye maisha yako. Unatafuta Mungu, Tafuta Mungu, tafuta Mungu. Kwa Mungu vyote vinapatikana, kwa Mungu vyote vinapatikana. Umelia machozi sawa, lakini tafuta Mungu kwanza. Hebu kila mmoja aombe neno pale kwa Bwana kabla sijaenda kukuombea. Hebu sema neno. Bwana, nawasogeza mikononi mwako kila mmoja. Jehova, iko haja, iko haja, iko haja ya moyo wake. Iko mamlaka Bwana ambayo umeiachilia mahali hapa siku ya leo, ya kwamba kutafutao kwa bidii watakuona e Bwana, watakuona e Bwana, watakuona e Bwana. Shuka tena jioni ya leo, shuka tena saa hii Baba, shuka tena Bwana, shuka tena Bwana, kwa uweza wako na nguvu yako na mamlaka yako. Tembea katikati yao, tembea katikati yao, tembea katikati yao, waguse e Bwana, wawezeshe e Bwana, wainue e Bwana, wapiganie e Bwana, wape neema e Bwana, wawezeshe Bwana. Kila moja, kila moja, kila moja, kila moja akakombolewe sasa. Anateswa na watoto wake, anateswa na ndoa yake, anateswa kwenye afya, anateswa kwenye kazi yake, anateswa kwenye biashara yake. Yesu mtokee, Yesu mtokee, Yesu mtokee, Yesu mtokee, Yesu mtokee kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mtu hapa anaguswa, yuko mtu hapa anatembelewa na Bwana, yuko mtu hapa anaachiliwa neema mpya leo. Yuko mtu hapa anapewa nguvu mpya leo. Yuko mtu hapa anafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa, hayo magonjwa yaondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Hayo mateso yaondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akiingia anasafisha, anasafisha, anasafisha. Naomba niombe na kundi hili, watu wanaosema tunamtaka Roho Mtakatifu, hebu kimbia katika madhabahu. Kama upo ambaye unaona kabisa una ukame ambao wa Roho Mtakatifu hayumo ndani yako, nije niombe na wewe, nije niombe na wewe kwa dakika moja hii. Inatosha Roho wa Mungu kuingia ndani yako, inatosha Roho wa Mungu kukaa na wewe, inatosha Roho wa Mungu kusurvive na wewe kwenye maisha yako. Sanduku la agano likiingia ndani yako, likiingia ndani yako, yako mambo yanakaa sawa sawa. Dagoni alishindwa, Wafilisti walishindwa kukaa na sanduku la Bwana. Yuko Mungu akiingia ndani yako, yako mambo makubwa yanaenda kufanyika. Ni zaidi, ni zaidi ya mawazo ya kawaida. Petro alimuona ni mtu wa kawaida sana, lakini siku ambayo Roho Mtakatifu alikaa ndani yake, kila mmoja alimheshimu Petro. Ukitaka heshima sio kwa sababu ya fedha. Ukitaka heshima sio kwa sababu ya wingi wa mali. Heshima haiji kwa wingi wa vitu. Heshima inakuja kwa sababu wewe umempata Yesu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Heshima itakuja. Biblia inasema Daudi alisahaulika, huyu aliyeimba wimbo huu kwenye kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati. Mtunzi mzuri wa Zaburi aliyetengeneza maelfu ya waimbaji kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Alijua thamani ya Mungu kwenye maisha yake, akaandaa vikosi vya wana wa Asafu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni mwimbaji wa kwanza duniani aliyetengeneza namna nyingi ya kumtukuza Mungu, maana alimjua. Rabababushaka. Anasema akapakwa mafuta na Samueli ambaye alikuwa amekataliwa, alipitishwa kaka yake, Mungu akasema sio huyo. Akapita wa pili, Mungu akasema sio huyo. Akapita na watatu, Mungu akasema sio huyo. Hatimaye Samueli anauliza hakuna mwingine? Anasema yupo mdogo amesahaulika. Anasema huyo tumpe neema hii, huyo ndo anastahili, inawezekana. Na alipofika akasema huyu ndiye, na Roho Mtakatifu akawekwa juu yake. Wa maadui wakatokea kama kina Goliati. Wasio na roho walikimbia kina Sauli, kaka zake wakakimbia kwenye uwanja wa vita, lakini yeye kwa sababu alikuwa naye Roho wa Bwana akasema huyu ni nani hata yatukane majeshi ya Bwana?
Huyu ni nani asiyetahiriwa hata yatukane majeshi ya Bwana? Mwenye roho ni jasiri kama simba. Mwenye roho ni jasiri kama simba. Mwenye roho anajua kusudi la Bwana kwenye maisha yake. Mwenye roho hababaishwi na majaribu yanapotokea. Huyo ana roho. Rakashaterebasangalabo. Yuko Mungu hapa. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Heshima yako inakwenda kurudi tena. Nguvu yako inakwenda kurudi tena. Umepoteza thamani yako, lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, neema hii inakuja juu yako, thamani yako inarudi, vifungo vinafunguliwa. Tereba. Sema e Bwana Yesu. Sema tena kwa uzuri, e Bwana Yesu, nashuka mbele zako, mimi niliye mdogo. E Yesu, uongezeke kwangu, uongezeke kwangu. Natamani kukuona. E Yesu, njoo tena, shuka ndani yangu kama siku ya Pentecost, kama siku ya Pentecost, kama siku ya Pentecost. Shuka ndani yangu, heshima yangu irudi tena, heshima yangu irudi tena, kibali kirudi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko mtu anapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu hapa. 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 Ona moyo wako unavyoachilia sasa. Wasamee, wasamee. Achilia moyo wako, achilia moyo wako. Ore kashakata. Achilia tu moyo wako. Yuko Mungu hapa. Yuko Mungu hapa. Woo! Roho wa Mungu akikaa mahala, sikiliza. Hilo bonde unaloliona lina ufa mkubwa, linakwenda kusawazishwa sasa hivi. Hicho kipande ambacho mliachana na Mungu, Roho anaenda kukiziba sasa hivi. Huyo pepo asichukue nafasi katikati hapo. Mwambie shetani, huna kibali leo, huna nafasi kabisa leo, tena umekosea leo kunikuta tena. Katika jina la Yesu pokea, katika jina la Yesu pokea. Endelea kumwambia Bwana neno, endelea kusema neno mbele za Bwana, endelea kusema neno mbele za Bwana. Rebo sheke terebasaka, neema ya Bwana inatembea. Pokea, pokea muujiza wako, pokea neema yako, pokea uwezo mpya, pokea nguvu mpya. Hekalu la Bwana sasa litembelewe na Roho Mtakatifu. Iwe usiku litembelewe na Roho Mtakatifu, iwe saa 8 mchana litembelewe, majira yote. Rekesha tariabaseke. Pokea kwa neema ya Bwana, pokea kwa neema ya Bwana, pokea kwa neema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ishuke juu yako, neema ya Bwana ishuke juu yako. Anza sasa kumuona Bwana. Yuko Mungu ndani yako. Kuna jambo anakufunulia, kuna jambo la kuomba. Wako wenye vipawa hapa lakini vilinyamaza. Leo hii mwambie Bwana, natambua sasa uwepo wangu. Na mwambie Bwana, mwambie Bwana, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea, heshima yako inarejea. Pokea vibali, pokea vibali, pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatembea, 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 anatembea katika jina la Yesu. Roho wa Bwana anagusa maisha ya mtu, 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 anagusa maisha ya mtu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana anatembea kwa ujazo wa pekee, kwa ujazo wa pekee, kwa ujazo wa pekee, kwa ujazo wa pekee katika jina la Yesu. Roho wa Bwana akija, yako matakataka yanaondoka juu yako kwa jina la Yesu. Iwe roho ya kuzimu inaondoka juu yako, iwe roho ya magonjwa inaondoka juu yako, iwe mikosi inaondoka juu yako. Shauku mpya leo, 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 shauku mpya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Naachilia upako, naachilia upako, naachilia neema, naachilia upako, naachilia neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kibali kilichoibiwa leo tunakirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatembea, anavunja, anavunja pingu, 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 rebo sayata, moto unawaka, moto kwenye nyayo, moto kwenye nyayo, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye kifua, moto kwenye kifua, moto kwenye kifua, pepo hii ardhi ni moto sasa, naiambukiza mahali ulipokanyaga, kila sehemu ulipokanyaga kwenye hii madhabahu ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna pando, hakuna pando litakalosalia, hakuna pando. Kila mmoja aombe sasa. Naona mapando yanachomoka kwenye miguu ya watu, ziko kucha zilizokatwa wakati wa ujana, leo zinarejeshwa, leo zinarejeshwa. Hiyo kuzimu inaachilia, hiyo kuzimu inaachilia kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea urejesho, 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 urejesho kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Funguka sasa, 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 funguka sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, hebu anza kusema neno, anza kusema neno. Yuko mmoja hapa, yuko mmoja hapa, anajaliwa neema ya pekee, anajaliwa wito wa utumishi, anajaliwa wito wa utumishi. Anza kumwona Bwana, anza kumwona Bwana, anza kumwona Bwana, anza kumwona Bwana. Kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe, kanisa liombe. Tumbo linafunguliwa, tumbo linafunguliwa, maana Roho wa Bwana yupo. Magonjwa yanaondolewa, maana Roho wa Bwana yupo. Kansa inaondolewa, maana Roho wa Bwana yupo. Utasa unaondolewa, maana Roho wa Bwana yupo. Yeketerebasaya, achilia neema, achilia neema, achilia neema. Omba pale ulipo, haja yako ni nini? Bwana analipa ada za watoto wako, wala usiogope. Omba ufalme wa Mungu uje juu yako, uje juu yako, uje juu yako. Bwana anafanya, Bwana anamrudisha mume wako, Bwana anamrudisha mke wako, Bwana anarudisha mali yako, Bwana anarudisha kazi yako, Bwana anarudisha heshima yako katika jina la Yesu. Yuko Bwana anamfungua mmoja kutoka kwenye mateka katika jina la Yesu. Pokea neema leo, pokea neema leo, pokea neema leo katika jina la Yesu. Ule mlango wa kuzimu, ule mlango wa kuzimu, ule mlango wa kuzimu, ule mlango wa kuzimu tunaufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njoo kutoka kwenye mapango, njoo kutoka kwenye mapango, njoo kutoka kwenye mapango kwa jina la Yesu. Toka kwenye mapango, toka kwenye mapango, toka kwenye mapango, toka kwenye mapango. Ewe msukule, toka ndani yake. Shatari ya babena. Moto unawaka, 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 moto unawaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakomboa vyote vilivyokufa, vyote vilivyokufa, vyote vilivyokufa. Piga miguu yako mara mbili mara tatu, piga miguu yako chini mara mbili mara tatu. Kuna mambo yanakwenda kuinuka, kuna mambo yanakwenda kuinuka, kuna mambo yanakwenda kuinuka. Piga miguu yako kwa ujasiri mkubwa, tamka tu maneno ya kishujaa na ikanyaga ardhi iliyolaaniwa. Waambie tu Bwana, na ikanyaga ardhi iliyolaaniwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Narejesha kibali cha ardhi iliyolaaniwa, narejesha kibali cha ardhi iliyolaaniwa kwa jina la Yesu. Walitoa kafara, ardhi ikalaaniwa. Leo kama mteule wa Bwana, la kanyaga, la kanyaga, la kanyaga, la kanyaga ardhi iliyolaaniwa. Leo inakombolewa, leo inafunguliwa kwa jina la Yesu. Hiyo ardhi huzaa mapoza. Leo nyayo zako, leo hatua zako zinapokanyaga, iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Kanyaga kwa imani, kanyaga.
Sasa iko neema, Bwana anafungua. Roho Mtakatifu akiingia anafungua. Yoshua akakanyaga, akaambiwa na Bwana, nyayo zako zinapokanyaga hapo mahala panabarikiwa, hapo mahala panafunguliwa, hapo mahala inakuwa mateka, hakuna uchawi utakaofanya kazi. Ndivyo ilivyo kwenye miguu yako leo. Naitabiria nyumba yako, waliocheza sana usiku wa manane, leo tunakomboa, leo tunarudisha. Sheketiribasaya. Pokea neema, pokea uzima. Bwana akufungue, Bwana akuweke huru, bali na mateso, bali na maumivu, bali na maumivu, bali na kuibiwa. Rejesha ufahamu, rejesha ufahamu, rejesha ufahamu kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante Yesu kwa kuniweka huru mbali na mateso. Tangu sasa mimi ni mtu huru na Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Nyamaza nikuombee. Roho wa Mungu, nakusihi Bwana, nenda kasimame pamoja naye, kamguse sasa, mwezeshe, funike kwa uwepo sio wa kawaida. Roho Mtakatifu, jaza vipawa na huduma kama ilivyo shauku yake. Tangu sasa kamuinue kutoka mavumbini hata juu sana, kupitia jina takatifu la Yesu tunaomba. Watakatifu tuseme amen. Amen. Mungu akubariki. Rudi taratibu. Rudi taratibu pale ulipo. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Wakati huu mpelekeni kule nyuma, naomba mkafanyie huduma taratibu. Peleka kule kwenye mkeka. Peleka kule kwenye mkeka. Mkaendelee naye na huduma pale taratibu. Endeleeni kuomba Mungu. Kanisa hili tunahitaji tuliongeze, liwe na vyumba vya maombi, viwe na vyumba vya maombi ambavyo tutaombea watu kwa nyakati zote. Haleluya. Basi Mungu akubariki sana. Naomba kamata sadaka yako ya upendo. Nimalize mimi hili jambo tuondoke. Pole na hongera kwa ajili ya kuvumilia. Kamata sadaka yako ya upendo. Naomba wateule wa Bwana, leteni chombo. Wakati namaliza hilo, kwa wale ambao mtakuwa na nafasi, tunaweza tukaenda pale kumuona, au kama utaweza utaenda kwa wakati wako, sio vibaya. Kamata sadaka ya upendo basi. Ilikuwa ni dharura tu, kwa hiyo tufanye hivyo hivyo kwa dharura iliyopo kwa ajili ya kwenda kumuona mzee wetu. Haleluya. Hebu funika macho yako niombee. Kama hauna hapo, iko kwenye simu, andika karatasi, au iko nyumbani, andika karatasi. Andika karatasi, nakupa hiyo dakika moja, andika karatasi kwamba ni shilingi ngapi na wewe ni nani, alafu iweke hapo, maana huende ikawa dharura sana, alafu ukawa hukujiandaa kiukweli. Basi weka hivyo, weka hivyo, weka hivyo, itakuwa vizuri. Unaweza kaandika hapo, alafu tukamaliza na wewe. Amen. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya haya yote. Tunaenda kutoa sadaka hii ya upendo. Bariki kila mkono utakaoinuka Bwana kwa ajili ya kutoa. E Mungu, na sadaka hii Jehova, tunaomba yakawe mafuta mabichi kwa ajili ya kujenga ufalme wako kwa ndugu yetu. Itakapopokelewa isipokelewe kama fedha ya kawaida, ila Bwana ikapokelewe kama sehemu ya tiba Bwana ya kiroho, ambayo sadaka hii Bwana itakapokuwa inatumika ikamponye baba yule. Kwa maombi haya Bwana akafunguliwe, vidonda vikasafishwe kupitia Roho Mtakatifu, akaponywe maumivu ya kila namna, mishipa iliyokatwa kwa sababu ya operation ikarejee, mfupa uliopata shida basi ukaunge kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, neema yako tunaihitaji kwa ajili ya ndugu yetu. Mungu, tunaomba ukamponye, ukamwezeshe, na sadaka hii Bwana ikafanyike manukato mbele zako. Kila mmoja Bwana akabarikiwe, akafunguliwe, akaponywe na yeye kupitia sadaka hii, kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba haya machache na kushukuru. Wateule wa Bwana tuseme amen. Karibuni.
Karibuni kwa ajili ya hii sadaka nzuri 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 nzuri. Hii ndio sadaka inaongea sasa.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Jina lako litukuzwe Yesu.
Hallelujah, Hosanna. Oh, hallelujah, Hosanna.
Oh, hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Sheke Mungu pekee.
Hallelujah, Hosanna.
Asante.
Oh, hallelujah.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Mwambie jirani yako mchungaji amemaliza. Mwambie tena ubarikiwe na Bwana Yesu. Tuendelee kuliombea jengo letu. Muda sio mrefu tutaweka viyoyozi humu na tunatarajia tufunge sio mafeni tu, funga mpaka AC. Sawa mzee Grace? Hautasweti tena kama hivi. Ehe, kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na nawaombea wanangu ambao mnasoma, hebu nyosheni mikono ambao bado mko vyuo au masekondari. Hebu nyosheni mikono hivi. Ehe, upande huu sina wa sekondari huko wala hapa kati. Asante. Nawaombea mtafaulu kwa ufaulu mkubwa sana, na katika maisha yenu ya masomo yenu Mungu atawabariki sana. Ila anapowabariki kumbuka kuliondoa hili joto na hii adha. Amina. Amina. Kwa hiyo kumbukeni, na ambao mnatafuta kazi, hamna kazi, zikiwa ni za kuajiliwa, na waombea mpate kazi nzuri ambazo mtalipwa mishahara mizuri, lakini mkipata kumbukeni kurudi na hili joto, mlikumbuke namna ya kuliondoa. Amina. Na nyinyi ambao ni wafanyabiashara, ambao mnafanya biashara na mmo humu, na waombea kwa biashara yoyote unaoifanya popote, na kuombea Mungu akufanikishe sana, malango yafunguke sana, lango la mji likufungukie kwa jina la Yesu. Alafu ukishafanikiwa nenda kakumbuke kuliondoa joto hili. Amina. Na wewe usiye na kazi yoyote wala hutarajii kupata kazi, na kuombea Mungu akupe ufahamu, ujue cha kufanya kwa ajili ya jambo hili, kuliondoa joto kwenye jengo hili. Ubarikiwe sana. Nikuombe usisahau kufuatilia katika YouTube yetu channel ambayo ni Niko Gospel. Unaiona hapo eh? Andika hivyo kwenye YouTube yako, kwenye simu yako. Andika kama yale maandishi yalivyo pale. Itatokea hiyo nembo hiyo. Ikitokea hiyo nembo, ndio nembo yetu. Na ili uwe wa kwanza kupata kila video inayowekwa pale, we gonga ile subscribe. Tayari. Ukigongesha pale utakuwa umeunganisha kila tukio litakalowekwa, utakuwa wa kwanza kuliona. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama haitoshi, kila tukio kiliona lifungue. Alafu gonga tu hata lile like pale. Itakuwa vizuri. Ukiweza na ukipata muda mzuri, basi andika angalau ubarikiwe. Comment tu neno lolote pale. Amina. Lakini pia ukiweza share basi kwenye magrupu, sio vibaya wala sio dhambi. Amina. Mbarikiwe sana ambao mnafuatilia. Nimeona washirika wa humu ambao mnafuatilia. Mungu awabariki sana tena sana. Amina. Asanteni sana, tumefika mwisho. JJ waombee watu. Kulikuwa na jambo.
Tufunike macho, twende tukaombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na nguvu zako, hata tumelisikia neno lako, ujumbe wako Bwana. Tumekuona tangu mwanzo na hata sasa tunamaliza ibada hii, Mfalme wa amani. Tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada mpaka sasa tunapokwenda kumaliza. Tumeuona utukufu wako, tumeuona ukuu wako, Mfalme wa amani. Sisi ni watoto wako Bwana, tunaachilia mioyo yetu mbele zako. Tunapotoka mahali hapa Bwana, ututangulie na utuwezeshe Bwana hata kuyakumbuka yale yaliyo moyoni mwetu yanayolia na kusema kila siku kwa habari ya huduma. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, tazama huko mbele yetu Tunazo nafasi nyingi sana za kufanya katika huduma, kufanya ibada ya nyumba kwa nyumba, kwa kuwa ni amri yako Yesu, tunaomba kibali chako, lakini pia kwa mahitaji mbalimbali Bwana tunakushukuru, tumekuona. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunashukuru kwa sababu ya mtumishi wako uliyemwamuru na kwa ajili ya kutufundisha neno lako. Bwana tunasema asante kwa kuwa tumeelewa na tumejua ya kwamba ipo nguvu katikati ya uweza wako, mfalme wa amani. Tuwezeshe, utuponye na utupiganie pia. Baba, tazama, wengine watatumia vyombo vya moto, wengine watatembea kwa miguu, wengine watakwenda kuwatembelea wapendwa wao. Baba, tunaomba nguvu zako ututangulie. Tunakataa kila ajali, tunapinga kila hila za yule adui aletaye vita katika safari zetu tunapotoka hapa na kuelekea majumbani. Tunaiomba amani tuliyoiacha tukaikute. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, na wote tuseme amen.